Mwaka huu tofauti na miaka mingine ni mwaka tunaita mwaka wa neema. Ni kwa sababu ni mwaka ambao kwa mara ya kwanza kumekuwa na ongezeko kubwa sana la bajeti ya kutoa mikopo. Hakuna mwaka ambao bajeti ya mikopo iliwahi kuongezeka kwa asilimia 21 kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Ule mwaka uliopita ilikuwa 464, sasa hivi imekuwa 570. Hii ina maana kubwa sana. Haya nitakayosema kuhusiana na bati la 4 na mengine bajeti inapoongezeka. Sasa maana yake ni kwamba bajeti ikiongezeka, na hili nalo ni muhimu sana watu kulielewa, ni kwamba idadi ya wanafunzi wanaostahili na wenye sifa wanapata mikopo. Wanaostahili na wenye sifa ni neno moja la kuzingatia sana, watapata mikopo. Na ndio maana mpaka mwisho wa mwaka huu takriban wanafunzi 170,000 watapata mikopo, yaani wanafunzi wote 170,000. Lakini idadi ambayo ni kubwa sana ni wanafunzi ambao hawatopungua 70,000 wapya watapata mikopo kwa mara ya kwanza. Sasa mnaona ile maana ya kuongezeka kwa bajeti ya mwaka huu, kwamba bajeti inapoongezeka, bajeti iliyopitishwa na bunge letu inafanya wanafunzi wengi zaidi wanapata mikopo waliodahiliwa kusoma katika vyuo vya elimu ya juu. Kwa hiyo utaona kwamba ongezeko mwaka jana walikuwa, hata yule asiyejua hesabu, kutoka 55 kwenda 70 ni ngapi? 15 elfu. Yaani hiyo ni nyongeza ya wakati mmoja. Hiyo ndio maana ya nyongeza ya asilimia 21 ya bajeti ya wanafunzi waliopata mikopo. Tulivyoanza mwanzoni tumetoa bachi la kwanza, mpaka leo ni la 4. Kwa hiyo mpaka leo bachi la 4 ambalo lina wanafunzi 5,000 inafanya jumla ya wanafunzi waliokwisha pangiwa mikopo mwaka wa kwanza kufikia 65,339. Kwa hiyo kwa bachi hili tu la jana la wanafunzi 5,000 ambalo thamani yake ni bilioni 11.6, kwa hiyo mpaka sasa bilioni 169 zimetumika kuwapangia wanafunzi wa mwaka wa kwanza kati ya zile tulizozisema. Wanafunzi 51,000 wamepangiwa mikopo kwa sababu kulingana na vigezo vinavyotumika, zile tathmini tunaofanya, wanatoka kwenye kaya masikini. Maana yake ni kwamba hawa bila mkopo wasingesoma. Unaona, 51,000 mpaka sasa bila mkopo huu wasingesoma. Lakini pia katika kundi hilo kuna wanafunzi takriban 11,000 hivi, hawa ni yatima. Sisi wote tunajua mara nyingi sana kama mtu akiwa amefiwa na wazazi, si rahisi kuwa na uhakika wa kupata usaidizi wa mahitaji muhimu ikiwa ni pamoja na kusoma. Kwa hivyo kati ya wanafunzi hawa sasa hivi 65, 11,000 ni wanafunzi ambao ni yatima. Kuna wanafunzi takriban 200, hawa ni walemavu. Na kama tunavyojua hawa wana mahitaji maalum. Na pia kuna wanafunzi 3,000 takriban ambao hawa, na hili ni kundi muhimu sana, hawa wanafunzi wamefadhiliwa na taasisi mbalimbali. Maana yake wanafunzi hao waliofadhiliwa 3,000 inaweza kuwa wamefadhiliwa na wamesoma katika secondary schools na kulipa gharama kubwa ambayo haijatokana na familia zao. Lakini katika uchambuzi tunapopokea nyaraka zao walizozileta na tukajiridhisha kwamba wamefadhiliwa, wanapangiwa mkopo. Na pia kuna kundi la wanafunzi ambao wanatoka kwenye kaya kama mnavyofahamu zinazofadhiliwa na mpango maalum wa serikali wa TASAF. Wanafunzi wanaotoka kwenye makundi haya, wanafunzi yatima, walemavu au ambao wazazi wao na ulemavu, na wale wanaotoka kwenye kaya zinazonufaika na ufadhili wa TASAF wanapewa kipaumbele kikubwa, na hata katika kupangiwa katika uchakataji wanapata kiasi kikubwa zaidi kuliko wanafunzi wenzao. Unafanyika uchambuzi mkubwa sana kupitia katika hatua tofauti ili kuweza kuwapangia wanafunzi mkopo. Na utaona kwamba mpaka sasa kati ya wanafunzi 65 waliokwisha pangiwa mpaka leo na wale ambao waliomba mkopo na wamepata udahili, kwa hesabu ya haraka haraka hii ni asilimia 83. Mwaka jana tulikuwa na asilimia karibu 72, sasa hivi tunakwenda kwenye asilimia 83.